Mwalimu,
Shida nini Mboneke?
Nanilii, ulisema nikukumbushe leo si Jumatatu, siku ya usafi. Ulisema utachapa ambao hajavaa soksi.
Ah, kweli nilisema leo. Wewe umevaa lakini.
Ndiyo mwalimu.
Wewe ngoja kwanza. Sasa wewe mbona umevaa viatu ambavyo sio vya shule? Viatu vya shule ni vyeusi. Kwa nini unavaa hivi? Vua. Unavaa viatu ambazo sio vya Hiki nini?
Soksi.
Hiki nini? Socks gani hivi? Hii ni socks. Vua huko, vua huko. Mbona yaani wewe unaenda kuniambia kwamba wenzao hawajavaa socks, kumbe wewe ndio unafanya hivi, si ndio? Si ndio? Wewe twende ofisini kule. Beba hivyo viatu.
Mwalimu, tuko wengi, wengine wako mle darasani.
Uko wengi na kina nani? Wako darasani.
Ndiyo,
Wewe sasa utakuwa mfano, utakuja kuwasimulia kila kitu huko.
tuko wengi.
Twende huku, twende. Hey, wanakuitaga Mboneke nani?
Mwambogo.
Mwambogo. Twende huku Mbogo sasa.
Why you always me?
Alo, wewe Chakubalu. Hiyo chupa ya chai unapeleka wapi? Haya, ukivunja hiyo chupa babako atanunua zaidi ya hiyo chupa. Sawa? Rudisha kule ofisini huko.
Mwalimu Tadea amenipiga.
Nini?
Tadea amenipiga, amenipiga mwalimu.
Ulikuwa unafanya nini?
Mwalimu mimi amenipiga kofi la uso, nilikuwa nimeinama chini nainuka akanipiga.
Nenda kamwite. Mnashinda kusema mnapigana.
Tadea!
I wonder.
Mwalimu huyo hapa, huyo hapa.
Yes sir.
Sasa kwa nini umenipiga?
Yes sir.
Wewe ndio umenipiga.
Kwa nini unaambia mwenzio?
I wonder.
Mwalimu huyu mkorofi alikuwa ameniwekea kioo chini ya sketi.
Bas. Wewe kwa unamwekea mwenzio kioo chini ya sketi?
Mwalimu, ulisema wewe mwenyewe kwamba kila mtu awe mlinzi wa mwenzake kuhakikisha kwamba hajihusishi na mahusiano. Mimi nimeweka kioo niangalie kwamba huyu hajihusishi na mahusiano. Wewe kwa nini mimi wewe umenipiga bila sababu? Mimi nilikuwa natetea.
Halo, wewe Tade. Kwa nini unapinga program ya mwalimu kuhakikisha kwamba wanafunzi hawapati mimba na hawajihusishi na mahusiano? Kwa nini?
Mwalimu, mimi sipo kwenye mahusiano.
Eh?
Mimi sipo kwenye mahusiano mwalimu, ananisingizia.
Sasa kwa nini nipige? Kwa nini nipige?
Kwa nini umpige? Kwa nini umpige?
Kwa nini nipige?
Ngoja nikukute hapa, subiri hapa. Njoo. Wewe ulipoweka kioo uliona nini?
Mwalimu, nimeona giza. Yaani pale nimeona giza kabisa, sijaona chochote. Yaani nilipoweka tu hamna chochote nilichoona mwalimu.
Hujaona chochote? Una uhakika?
Haki ya Mungu sijaona chochote. Wewe mwalimu, kama unampiga mpige, kwa sababu kile kibao kimeuma kabisa, kibao cha usoni. Wewe unafikiri mchezo?
Sasa mbona nikiwaga ubaoni pale nikiwa naandika, waga pia unaniambia eti uoni? Uoni nini sasa?
Mwalimu, mimi naona, yani ila pale chini, pale chini sijaona, nimeona giza.
Ya ubaoni unaona? Na umeona giza. Nenda darasani. Sasa wewe utaniambia kwa nini unashindwa kuona na unatumia vioo vya shule?
Hamna. Mwalimu, mimi nimekuletea kesi kabisa, unajua kwa sababu gani?
Goodbye.
Twende kule tukakuongezea uwezo wa kuona. Mwalimu Sene, niandalie fimbo nyingine. Mwanafunzi yoyote asiingie hapo mstarini wala asembo hapo, asiingie yoyote. Wameshaichafua shule. Njoo, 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 njoo. Mnakaa asema mnakaa darasani mnajificha huku, si ndio? Si ndio?
Mwalimu, sipo peke yangu.
Nini?
Kuna wengine huyu hapa.
Huyu hapa mwalimu.
God have mercy upon us.
Kwa mnajificha huku? Kwa
Mwalimu, tupo wengi, tupo wengi, na mwingine huyu.
soka mwalimu. Mwalimu anajificha huku.
Mwalimu, naumwa mwalimu, siko peke yangu.
Kwa unajificha huku?
Mwingine huyu huku nje mwalimu.
Monica, wewe.
Goodbye.
Monica, mtoto wa kike unajificha huku, nyinyi ndio mnaficha hadi mimba nyinyi.
My Lord.
Wewe. Wewe, Ram. Njoo, njoo. Umejificha nini hapo? Njoo, toka. Toka, toka. Unajificha huku. Hivi mnachokimbia sema ni nini? Njoo. Njoo hapa. Njoo, njoo, njoo. Songa kule mbele, songa mbele. Songa kule mbele. Songa mbele kule. Songa mbele kule. Songa mbele. Wewe, songa. Wewe, wakuni wakubwa. Wewe njoo, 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 njoo. Rudi hapo hapo. Halo, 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 halo. Jamani.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba. Jamani, najua saa hizi ni kipindi changu.
Ndio mwalimu.
Kiukweli leo mimi sina mudi ya kufundisha.
Na ndio mwalimu, sisi wenyewe hatuna muda ya kusoma leo mwalimu.
Na nyinyi hamna mudi ya kusoma?
Hatuna mudi leo. Mwalimu.
Basi mudi zetu zimekutana.
Ndio mwalimu.
Kwa hiyo
Mimi nilikuwa nashauri mwalimu, twende tukapige story mwalimu.
Wapi?
Mwalimu, ili story zinoge, twende tukapigie bwenini.
Bwenini? Basi hamna shida, twendeni.
Yaani kule mwalimu story zinanoga vibaya mno.
Twendeni.
Twende tukapige story.
Mwalimu tupeleke na uwanjani.
Hamna shida, hilo limeisha, kila kitu kitakuwa wazi.
Yaani mwalimu uko vizuri, uishi maisha marefu.
Twendeni, twendeni, twendeni.
Yaani mwalimu
Mwalimu,
Mwalimu, na ndio maana
sisi
tena bwenini wako mwalimu vipi?
tunakupenda.
Fimbo mwalimu, hizi fimbo hizi.
Eh?
Hizi fimbo.
Hizi fimbo.
hizi fimbo leta nizirudishe mwalimu, hakuna.
Hizi hapa naenda kuziacha pale.
Ah, sawa, twende
Naziacha pale.
Twendeni.
mwalimu, hakuna shida.
Yaani mwalimu, yaani uzuri wa kupigia story bwenini. Waga tunapiga story tukawa tumevaa boxer.
Ndio mwalimu. Zinanoga.
Ndio mwalimu.
Na mimi natoa hii.
Mwalimu, kweli. Mwalimu, twende kwenye chemba yangu mwalimu.
Hamna shida.
Yaani pale ndo kuna story. Mimi ndo master of mind.
Sawa sawa. Mwalimu Senene.
Ndio.
Sasa Mwalimu Senene, huko ofisini kuna walimu.
Walimu hapo kibao mpaka mwalimu Matete.
Basi hilo limeisha. Sasa hawa wanafunzi bwana wamenifukuza darasani, wamesema hawataki kusoma. Mwalimu. Nimemfukuza jamani.
Hatujafukuza bwana.
Mnanizomea? Hapana. Mwalimu Senene, na kitu kingine wamesema wanataka wachome bweni.
Ah, mwalimu sijasema hivi.
Mwalimu. Piga magoti chini. Kuna nini?
Mwalimu sia, wewe umesema kwamba hauna mudi leo ya kufundisha.
Piga magoti chini. Piga magoti chini. Nasema piga magoti chini. Ala.
Mkazi, nije nikusaidie.
Mwalimu Senene, wewe usijali, tulia kwanza. Nataka nianze nao kwanza kama pre action.
Basi niwaite na walimu wa field.
Niitie, itapendeza zaidi.
Safi.
Alafu Mwalimu Senene, huyu mtoto wa kike amesema mkuu wa shule anakibamia.
Ikajuaje?
Nyamaza nikiongea, nyamaza nikiongea. Aneta, Aneta. Hey, utanieleza kila kitu. Hapo chini. Niitie walimu wa field. Tulieni hapo. Mmoja simuoni, mmoja simuoni.
Mwalimu, ulisema tunakuja kupiga story, sio magoti.
Aya, tutapiga hapa hapo wote. Tulieni hapa hapa. Niitie walimu wa field waje wanyoshe mikono hapa. Maana Valentine Day tunakutana GR City Comfort Hotel pale kwa ajili ya stand up comedy. Na kiingilio ni shilingi 10,000 kwa 20,000 VIP. Tulieni hapa, kila mtu atakuwa.
Mwalimu, Valentine Day umesema. Mwalimu na mpenzi.
Aha, unajihusisha na mahusiano ukiwa shule.
Mwalimu na
Mwalimu Senene, naomba hao wanafunzi wasiingie ofisini. Kuna sukari inapoteaga humo na wanalamba hao. Aya. Alo, we Monica. Njoo hapa haraka. So, I sent you to the shop. Go and buy a coffee. Buy a what?
Coffee.
Coffee, all coffee. Okay, you may withdraw.
Okay, sir, I understand you very well.
Okay. Do well. Ah, we unaenda wapi? Okay, class. Last period we ended about the slave trade. And we say slave.
Sir, I'm here.
Okay, I'm coming, I'm coming, I'm coming. Tayari?
Mwalimu, nimeleta kofia.
Wewe nimekuagiza nini?
Umeniagiza kofia na amesema ujaribishe moja ili moja niirudishe.
Bas, nimekwisha. Nimekuagiza kofi kwa ajili ya chai ya walimu saa hizi asubuhi wanywe chai. Wewe unaniletea kofia. Hizi ndo kofi.
Sasa mwalimu, umeniagiza kwa Kiingereza, afu pale kuna nani? Kuna double E, afu hii kofia ya Kiswahili na E moja.
Wewe nitakupiga vibao. Hivi una akili kweli wewe Monica wewe? Eh? Aya, naomba langu.
Nimenunulia kofia mwalimu.
Umenunulia kofia.
Ndio.
Kwa hiyo walimu watakunywa kofia saa hizi, si ndio?
Hapana mwalimu.
Ah, nirudishie langu. Wewe nipe langu.
Mwalimu, kwetu si hatuna hela mwalimu. Familia yangu yenyewe tunategemea uchumi wa kati.
Uchumi wa kati.
Ndio.
Kwa hiyo nyie kwenye familia yenu mnajiuza, si ndio? Mnategemea kati.
Sio hivyo mwalimu, namaanisha babangu ana duka pale Kabwe Mbeya. Duka lake linaitwa Cassian Phone Accessories. Anauza simu aina zote, mfano Aqua, Samsung, Tecno, iPhone na vifaa vyote vinavyohusiana na simu, mfano chaji, protector. Ni kwa bei nafuu tu mwalimu.
Aha, kumbe baba yako ana hela, si ndio?
Hapana mwalimu.
Anaenda mpaka Dubai anachukua mzigo anauleta hapa Mbeya, hapo unaniambia na uchumi wa kati, si ndio? Sasa wewe unijui mimi, twende huko.
Hapana mwalimu. Mwalimu, sinikabe hivyo dawati la kijinsia litakuchukulia hatua mwalimu.
Ah, mimi nalichukulia mwendo saa hizi, twende huko wewe.
Naomi, ulisema nitafute simu ndo nikupate. Nimeshapata simu. Andika basi namba mama.
Mimi naogopa masuala ya mahusiano bana. Naogopa, nataka kufocus na masomo yangu.
Jamani, wakufocus na masomo uwe wewe Naomi.
Ndio, nahitaji kufocus na masomo yangu. Mimi siwezi bana. Mimi naogopa bana, mimi naondoka.
Wa kusoma uwe wewe.
Mwalimu Senene, nilikuwa naomba niwaunganishe A na B wakae darasa moja.
Baada ya hapo nitumie kipindi chako cha geography niwafundishe hesabu.
Hakuna shida mwalimu, ila utanisaidia kwenye kipindi changu kama nimefundisha leo.
Haina shida ya mwalimu Senene. Nini shida?
Mwalimu, samahani. Akili Mbili alikuwa ananitongoza, amekuja na simu shule pia.
Akili Mbili amekuja na simu
Ndio. Amekuja na simu shuleni.
na alikuwa anakutongoza kwa Kiswahili, kwa Kiingereza?
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Ndio.
Na nimetoa matangazo kwamba speak English anytime where you are. Cash out in your class. Cash out on your class. I'm coming. Yaani unaongea yuko wapi?
Kipindi tunaenda na Archimedes Principle.
Ah, mwalimu habari yako?
Salama mwalimu.
Pole na kazi.
Asante, karibu.
Samahani mwalimu, kuna mhalifu humu namtafuta. Ndio, namtafuta, anaitwa Akili Mbili umesema?
Ndio, Akili Mbili mwalimu.
Akili Mbili.
Akili Mbili. Akili Mbili.
Ya.
Wai hapa mara moja mwalimu, hakuna shida.
Hii ndio kauli unatumia kwa unamwambia ya.
Yaani mwalimu ndo tabia yake.
Ndio tabia yake? Sawa, ataniambia kila kitu.
Kila mwalimu anautia ya.
Yaani simu iko wapi?
Simu mimi mwanafunzi.
Simu yako iko wapi?
Akili Mbili, muoneshe tu mwalimu simu tafadhali, usije ukamkasirisha.
Nipe simu. Si unaona? Mwalimu, unafundisha wanafunzi wana simu humu ndani.
Mimi nilikuwa sijui mwalimu.
Ana simu huyu mwanafunzi. Na hii simu umetoa wapi? Piga magoti huko naongea, umenisimamia mimi, si ndio?
Naomba.
Eh? Nakwambia wewe, nitakuumiza vibaya sana. Mtoto mwenyewe bado anautingia ubongo, lakini bado tukimpiga anaonekana si walimu wakali. Anakuja na simu shuleni. Hii simu umetoa wapi? Mwalimu, wewe umeanza kutumia simu ukiwa wapi?
Mwalimu, mimi nimeanza kutumia simu nikiwa chuo mwaka wa kwanza, semista ya pili, baada ya kupewa mkopo na serikali ndo nikanunua simu. Na katika familia yetu sisi tupo watoto 7, ila peke yangu ndo nimetumia simu kwa kuwa nilifika chuo.
Mimi nimeanza kutumia simu ninapoenda kujitambulisha ukweni, kwa sababu ilikuwa ni muhimu niwasiliane na wako wa kule ili nijue utaratibu wa kule. Ndio nimeanza kutumia simu. Huyu anaanza kutumia simu saizi. Niambie simu umetoa wapi wewe?
Mwalimu, usinichape, kuna baridi.
Aya, niambie simu umetoa wapi? Niambie.
Nasema mwalimu, simu nimetoka kwa Cassian Phone Accessories, anapatikana Kabwe Mbeya mwalimu. Au huyu anauza simu used kutoka Dubai. Sijui unaelewa mwalimu, kuna iPhone, kuna Aquos, kuna Samsung, kuna Tecno. Lakini mwalimu pia huyu anauza vifaa vinavyohusiana na simu. Hapo namaanisha screen protectors, anauza chaji, USB na kila kitu mwalimu. Lakini pia anafanya delivery mwalimu, waliopo Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya pia mwalimu. Usinichape.
Aha, kwa hiyo umeona sahihi kuja na simu shuleni, si ndio?
Hapana mwalimu.
Yaani mwalimu anafundisha hapa darasani, wewe unakuja na simu. Kweli akili? Kweli? Kwa nini unakuja na simu? Na hii simu mimi nakuhakikishia, huipati hii simu mpaka utakapomaliza form 4 ndio utakuja kuichukua.
Mwalimu.
Kama tatizo. Alafu unakuja kwa nini unavaa jinsi? Kwa nini unavaa suruali ambayo sio ya shule?
Fua, fua, zimetoa, zimetoa.
Eh? Kwa nini zinaloa? Kwa nini zinaloa? Kwa nini nguo zinaloa? Kwa nini nguo zinaloa? Kwa nini nguo zinaloa? Oh, jambo.
Hatujambo.
Hatujambo. Shikamoo mwalimu. Marhaba, kaeni jamani chini.
Asante mwalimu.
Asante
Kiukweli leo ni siku nzuri ambayo walimu tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapokea maoni kutoka kwa wanafunzi, jinsi gani shule inaenda, kipi tukiongeze, kipi tukipunguze. Yapi ni maoni yenu? Karibuni jamani.
Asante mwalimu.
Ndio.
mwalimu, mimi ombi langu ni moja. Mwalimu, kila siku tunakutanikia shule, kwa nini siku moja tusikutanikie kule baa?
Ndio.
Tukawa tunasikiliza na mziki wa mapiano, na hiyo itakusaidia wewe badala ya kuandika notes ubaoni ukawa unaandikiwa pale kwenye kibango na maandishi yanameremeta. Kwa hiyo sisi wanafunzi tutakuwa tunaandika mwalimu, unaionaje hiyo?
Safi, safi, safi. Maanake notes zinakuwa zinaandikwa kwenye kibango.
Kwenye kibango mwalimu.
Basi.
Alafu tunakunywa na kahenesi kidogo kidogo pale.
Kaa chini, kaa chini. Una kitu nakuona.
Sawa mwalimu.
Mwingine?
Maoni.
Ehe. Flama.
Mwalimu, mimi langu ni kwamba nyie walimu kila siku mmekuwa mkitufundisha sisi wanafunzi. Kwa nini na sisi tusichukue jukumu la kuwafundisha nyie tuwapime wenu? Kwa nini? Au unasemaje? Kuna nini hapo? Kuna nini hapo?
Tunawafundisha.
Kuna nini hapo? Kila tunawafundisha wao. Kwa nini sisi tuwafundishe wao?
Tuwafundishe.
Tupime uelewa.
Okay, safi. Ehe. Ndio.
Mimi hapa maoni yangu nilikuwa naona badala ya kutumia kengele kwa ajili ya kwenda saa 4 na saa 6 mapumziko, nilikuwa naomba tutumie wasanii. Kwa mfano Kwenda mapumziko zigongwe tu nyimbo za Chino labda.
Nyimbo ya Makende.
Afu kwa ajili ya kwenda asembo nilikuwa naomba tutumie nyimbo za Zuchu. Afu kwa ajili ya kwenda darasani mwalimu, nilikuwa naomba tutumie hip hop.
Disaster Vina.
Disaster Vina. Au unasemaje
Point mwalimu,
Mimi mwalimu sina maoni, lakini nilikuwa natamani serikali ikuongezee mshahara kwa sababu unafanya una bidii sana, unatufundisha tunaelewa kila siku.
Ni maoni yake, kila mtu ametoa maoni yake.
Hajavaa sare za shule.
Haina shida, haina shida. Leo tuko kirafiki.
Walimu wakiongezewa mshahara, sisi tunaongezewa fimbo.
Sawa jamani, kila mtu ataongezewa alipopunguza, sawa? Ah, ehe. Wewe Ndio.
Mimi? Sasa mimi ili swala la uombaji wa ruhusa nilikuwa naomba liboreshwe, kwa sababu mtu unaumwa alafu tena eti unaambiwa uje uombe ruhusa shuleni, urudi tena nyumbani, wakati tayari wewe hutaki kwenda shule. Kwa hiyo tuboreshe huduma, tuombee ruhusa ukiwa huko nyumbani.
Ndio mwalimu, Ikiwezekana
Ndio, mwalimu.
Ndio.
tupewe na namba za walimu. Mwalimu wa darasa, namba ya mwalimu wa darasa.
Nazo.
Tunapiga simu tukiwa nyumbani.
Nashukuru. Ehe.
Ah, mwalimu, amani. Naona mnalalamika kwamba majengo hayatoshi. Kwa nini isingekuwa hivi? Wasichana na wavulana tu tunalala kwenye domu moja ili kubalance majengo?
Kwa maoni hayo mimi niseme tu kiukweli, mmekuwa kiakili na mmekomaa. Sasa niseme tu tupige makofi, makofi. Haya, asanteni. Basi kwa umoja huo huo, kwa maoni mlioyatoa, naombeni msimame juu.
Ndio mwalimu. Makofi matatu kwa mwalimu wa darasa.
Asante, asanteni. Sasa hivyo hivyo mlivyo, naomba uelekeo mmoja ofisini kule kwa walimu. Wewe usinyanyue mdomo. Wewe.
Unatusaliti
Unaniita mimi Delila? Unaniita mimi Delila? Mimi ni Delila sasa. Mimi ni Delila. Mimi nawasaliti.
Unasaliti wa utu.
Wewe nitakuumiza.
Mwalimu, chukua mfano mwalimu.
Haya ndio maoni mnayatoa kweli hayo? Maoni hayo mnatoa
Ulisema tutoe maoni yoyote.
Mna uhakika hayo maoni mimi naweza nikafanyia kazi? Tunaenda kule ofisini, mnaenda kuwasimulia na walimu wa hesabu vyote ambavyo mmevisema. Twendeni kule ofisini.
Wewe hapo lazima peni wewe.
Jana nimeona movie.
Movie gani na wewe? Hapo zile movie.
Tusikilizane.
Hauna kipindi.
Mwalimu, huna kipindi.
Leo mwalimu.
Nitaingia hapa.
Mwalimu, leo tulijipanga kwenda kuonana na Roho Mtakatifu.
Nitaonana na mimi leo. Kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo. Halo wewe, kelele huko. Mnapiga tu kelele muda wote, kusoma hamtaki.
Mwalimu, watu wanapiga kelele mwalimu.
Okay, class, mnakuja kunisumbua mimi, niko ofisini kule na kunywa chai. Mnasema eti hesabu zinawasumbua. Sikilizeni wanafunzi. Hesabu siku zote ni kanuni. Ukishajua kanuni, unajua hata jibu jinsi gani utalipata. Kanuni ndio inakupa urahisi wa kufanya hesabu. Hesabu iko wapi?
Yaani mwalimu, ila hapa swali tumeliweka ubaoni, darasa zima tumelisolve limetushinda.
Mwalimu, hili swali tumelitoa kwenye moko hili mwalimu. Unaliona lilivyo? Ni integration ya 1 mpaka 3 sawa sawa na dx square over x sawa sawa na 50 sawa sawa na 3x cubic plus x plus 1. Tunatafuta thamani ya x, mwalimu tusaidie.
Ndio wewe unaona mimi naweza nikatafuta thamani ya x wakati mimi ni mwalimu wa Kiswahili?
Mwalimu, yaani hata Brighton mwenyewe anayetuongozea darasani tumempa hili swali limemshinda.
Sasa Flama, mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Mimi na dalili na kitenzi na nomino. Unaniita kwenye hesabu kweli? Mimi nafundishaga hesabu?
Lakini mwalimu mkuu kasema ni mwalimu yoyote yule anaweza kukusaidia.
Mwalimu yoyote gani?
Mwalimu yoyote yule, awe ni wa Kiswahili, awe ni wa geography, awe ni wa civics.
Atakuwa alikosea, atakuwa amelewa. Mimi siwezi kukusaidia. Hesabu kweli mimi nikufundisha hesabu? Lini umeniona nafundisha hesabu? Toka saa ngapi? Lini? Naingia darasani na nomino na kitenzi na kuchanganua aina za sentensi. Hesabu wapi na wapi? Hesabu ni kanuni tu, kalirini kanuni mnakuwa mmemaliza, lakini sio unaniita huku Flama.
Lakini mwalimu, kwenye kikao tuliambiwa mwalimu yoyote yule anaweza akakusaidia.
Kikao gani mimi?
Mwalimu yoyote yule.
Kwenye kikao mimi sikuwepo. Sasa unakuja kuniambia kwenye kikao gani? Alafu kama ingekuwa ni swala la hesabu ungeniachia kule, hata nje kule ungenielekeza tu kama mwalimu kuna swala la hesabu kule. Haya, unanileta huku mimi nakuja kujitetea kule mbele ya ubao.
Haya, umetengeneza picha gani kwa wanafunzi?
Akili zangu niko hopeless.
Msifanye hivyo, hebu niokotie fimbo ndio niondoke jamani.
Yeah.
Ala, wanafunzi! Wanafunzi!
Na
Naam. Nasema hesabu ni kanuni.
malizia hapo mwalimu.
Nimalizie nini?
Kanuni.
Kanuni.
Sikumbuki.
Mwalimu rudi usome sasa, naye atatusaidia hili swali.
Wewe ndio maana bibi yako hana wazazi.